Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiendelea kuangazia mzozo wa Urusi na Ukraini, tunafahamishwa kwamba Ukraini imeshambulia feri ya reli yenye matanki ya mafuta kwenye bandari ya Kavkaz katika eneo la Krasnodar baada ya moto kutokea, ilizama. Siku ya Alhamisi alasiri, chaneli ya Telegraph ziliripoti shambulio la makombora katika eneo la bandari ya Kavkaz. Habari hiyo imethibitishwa na viongozi wa eneo hilo. Bandari ya Kavkaz ni bandari ya pili katika suala la mauzo ya mizigo katika bonde la Bahari Nyeusi Azov baada ya bandari ya Novorossiysk. Iko katika eneo la Kerch Strait ambalo linatenganisha Crimea iliyounganishwa na Urusi kutoka eneo la bara. Kulingana na makao makuu ya operesheni ya mkoa, moto ulianza kwenye kivuko kutokana na shambulizi. Makao makuu ya operesheni ya kikanda yametaja shambulio hilo la wanajeshi wa Ukraine kama jaribio jingine la shambulio la kigaidi. Mitandao ya Telegram za mitaa na kurasa za umma zilichapisha picha ambazo zilionyesha moshi mkubwa ukitokea kwenye kivuko kinachowaka ukionekana juu ya bandari ya Kavkaz. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.